Kwa jina langu naitwa Samuel Daudi Chisanza, askofu mkuu wa kanisa la LGC au Assemblies of the Lord Jesus Christ Tanzania, na tunapatikana mojawapo hapa, lakini pia Tabata ndipo kanisa mama lilipo, na tuko maeneo mbalimbali Mwanza, Dodoma na maeneo mbalimbali ambamo tutafika kuihubiri Injili ya Yesu Kristo. Tunaamini imani ya kimitume sahihi na tunawapenda wote na tunatamani wote tufikie ufalme wa Mungu. Amen. Asanteni sana kwa hilo. Kwa hiyo mwakitutafuta wafike Tabata pale Liwiti shuleni. Yuko mchungaji Mwakitalima atawasaidia, maana injili hii wengi hawajafunuliwa. Wengi wamesoma Bible school, lakini Bible school na ufunuo ni vitu viwili tofauti kabisa. Yesu alifundisha kwamba kiongozi kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wawili wanaenda wapi? Shimoni. Sasa injili ya kweli huwa ni ufunuo. Hata Sauli alifunuliwa, lakini alikuwa ni mwenye dini, mfarisayo, kwa hiyo naye alifunuliwa kumjua Yesu vizuri. Amen. Kwa hali hiyo basi tuungane kwa pamoja, lakini ukija Kigogo Fresh hapo utamkuta mchungaji. Ukienda pale mnaitwa Viwege utamkuta mchungaji. Ukienda Kigogo Kinyamwezi sijui utamkuta mchungaji, na maeneo mengine ambapo tunapatikana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niliwaambia ubatizo ni lugha ya Kigiriki. Inatosema ubatizo ni kuzamisha, kutosa, kuloweka. Hii ni ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na nani? Na Kristo. Lakini Wagiriki hao hao wana neno inaitwa rantizo. Maana yake ni kupaka au kunyunyiza. Ndio sasa ulimwengu likataa ubatizo, ikachukua nyunyiza ambayo ni rantizo, ndio inayoendelea. Watoto wadogo waliwekewa mikono na Yesu ameandika kitabu cha Mathayo na kitabu cha Marko, waliwekewa mikono ishara ya kuwabariki. Lakini leo watoto wadogo wanawekewa maji kwa ishara ya kuwabatiza, wakati tendo la ubatizo ni tofauti na kile wanachokifanya viongozi wenzangu. Amen. Naomba uongee polepole tafadhali. Kwa njia hiyo tunapojifunza neno hili ubatizo ni neno muhimu sana katika maisha yetu. Ili uweze kumjua Yesu ni lazima ujue hapa ndo penye msingi. Na ndipo shetani alipopajua kwamba nikiwachilia ulimwengu wakajua siri hii, tayari nitakuwa nimewakosa. Lakini wacha niwakamate kwa hivi. Ndiyo akatukamata, tukaingia huko. Sasa tunasema mimi siachi dini yangu, mimi siachi dini yangu. Mbinguni hakuna dini, mbinguni kuna watakatifu. Haleluya. Hakuna dini hata hii ambayo itaingia mbinguni. Hivi ni vyama tu, ili serikali watutambue sisi wakina nani. Ndio maana akasema sisi naitwa LGC au Assembly of the Lord Jesus Christ. Kwa sababu gani? Watu tutambue hivyo na wanatutambua hivyo. Na wengine akaitwa 1 2 3 hivyo hivyo. Lakini mbinguni mfumo wake wanaingia watakatifu. Sema watakatifu. Watakatifu. Umuhimu wa jina. Nikasema kwamba lazima tuwe na umuhimu wa jina. Huwezi kumwabudu Mungu asiyekuwa na jina. Maana neno Mungu ni cheo cha kuabudiwa. Ndio maana katika kitabu cha Kutoka sura 20 akasema mimi ndimi Bwana Mungu wako usiwe na miungu mingine. Maanake kuna uwezekano tukawa na miungu, na ile miungu lazima iwe na majina. Niliwaambia katika hata Afrika yetu, hawa Masai ndugu zangu kule Arusha wana mlima wao pale Bomba Ng'ombe, ambao kila mwaka baada ya miaka 7 wanapokwenda kufungua kisu na kutahiri, wanapanda pale mlimani kuchinja ng'ombe mweusi au ng'ombe yoyote wa tambiko. Ule mlima unaitwa Odonyo Lengai. Odonyo Lengai. Unaposema Odonyo Lengai, Kiswahili manake mlima wa Mungu, Mungu wa Wamaasai. Tuko sawa? Tuko sawa. Lakini Wambulu nao wana Mungu wao anaitwa Hambageu.
Wafilisti walikuwa na mungu wao aliitwa nani? Dagon. Kila mungu ana jina. Ndio maana Musa wakati anaanza kuambiwa na Mungu, baada ya kuona maono yale, anasikia sauti ya Mungu ikimuongelesha, uende ukawakomboe wana wa Israeli. Kwanza alihoji jina. Jina lako ni nani? Maana Waisraeli ni waelewa, wataniuliza jina lako ni nani? Niwaambieje? Akasema Musa, kumbe una akili, kumbe wewe ni mwelewa kiasi hiki. Bwana, wakikuuliza, kama atathubutu kukuuliza, usiwe mamuma ukamung'unya maneno, waambie mimi niko ambaye niko. Niko ambaye niko, maana yake ni asiyeisha. Haleluya, haleluya. Hicho cheo Yesu hakujitambulisha kwenye Agano Jipya. Hajasema mimi niko. Amesema mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Sasa Mungu Baba akamkana. Hapo yaone hayo. Kisha mruka kimanga mzee. Mungu Baba hayupo. Kanyang'anywa utawala. Kwa hiyo lazima tumjue Mungu na jina lake vizuri. Tumejifunza siku ile ya kwanza tukajua jina la Mungu na mambo mengine, na elimu ya ishi tutaendelea kufundishana. Maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema wala hapana wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hiyo tunaposema kuokoka ni lazima ulikubali jina la Yesu Kristo. Ukilikataa jina la Yesu Kristo, nje ya hapo hakuna wokovu. We pamba upambavyo, nena unenavyo, lakini yeye anajua tu wote walio wangu wana jina. Kitabu jina moja, Mathayo sura 8:19-20. Twende haraka haraka tu, kama watu mmoja yupo ana Biblia, hebu ashike Biblia tusaidiane. Mathayo sura 28 mstari wa 28, 18, 20. Chap chap, twende pale. Na kama mtachelewa sana, shauri yenu, mimi naenda zangu. Mstari wa 18 tuanzie pale.
Nasema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Yesu akaja kwao akasema nao, nimepewa. Neno hili hapa nimepewa ni wamechapia. Lakini lugha Biblia ya Kiingereza haiongei kama inavyoongea Biblia hii ya Kiswahili ambayo wameshaigoshi sana. Biblia ya Kiingereza inasema I have authority. Sio hajasema nimepewa, anasema I have authority, manake ninayo mamlaka. Haleluya. Haleluya. Anayo mamlaka. Ndipo akawaelekeza, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na maana yake nini? Nijibu haraka basi na wewe. Kiunganisha au jumlishe, si ndio? Lakini wenzetu wanasema na la. Kwa jina la Baba na la, na la, na la, na la, na la. Kitu ambacho kwa Biblia hakijaandikwa ila kiko kwenye akili yao. Na ulimi wao umezoea kusema na la, na la, na la. Lakini katika Biblia inasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maana yake wanafunzi wapewe akili baada ya kupokea Roho Mtakatifu, walijue jina linalowakilisha ubaba, uwanadamu na katika hali ya utakaso. Haleluya. Amen. Lakini Zakaria 14 inasemaje?
Sema Zakaria 14:19 anasema, hii ndiyo adhabu ya Misri na adhabu ya mataifa yote wasiokwea ili kulishika sikukuu ya vibanda.
Asante, soma. Hiyo ilikuwa ni sheria yao kwa watu wa Misri kuwa na siku ya vibanda, waliotoka Sabato Wanajua kila mwaka wanakuwa na sikukuu ya vibanda, wanapikia pikia nje. Basi mengine utaenda kusoma mwenyewe nyumbani kwako, lakini jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni lipi? Yesu. Lakini utagundua kwamba kanisa la kwanza au kanisa hili la mfumo muhula wa sita, maana kanisa limeanza muhula wa sita ambao ndio muhula huu tulionao, ndio muhula walioishi akina Paulo, akina Petro na mitume wa Yesu waliishi muhula huu, haujapita. Muhula wa tano ulikuwa ni sheria, muhula wa sita ni wa neema au muhula wa Roho Mtakatifu na kanisa. Sasa muhula wa saba ni utawala wa miaka 1000 Yesu kuja duniani kutawala na kanisa. Huo bado tunausubiria kwa mbeleni huko. Tuwe tumekufa, tuwe hai, tutarudi kutawala. Amen. Wanaweza kumdharau mchungaji wa Kigogo Fresh, wanamuona mtu wa kawaida, lakini siku akija na Yesu kutawala itakuwa na adabu gunia na nusu. Haleluya. Leo watatuona hatuna elimu za kutosha, wataona kama ni wakengeufu, lakini siku tukija kukaa na Yesu na kutawala miaka 1000, unaitwa ufalme wa amani. Nyoka hana sumu tena wakati huo. Simba anachunga na kondoo hawana tatizo, maana mfalme wa amani amekuja. Maana alinenwa katika kitabu cha Isaya sura ya 6:9. Anasema mfalme wa amani atakuja, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Huyo Yesu ndiye Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele. Haleluya. Kwa hiyo tunapoangalia kanisa la kwanza walivyobatiza, ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 38 na Matendo sura ya 8 mstari wa 16, Matendo 10 mstari wa 48, Matendo 19 mstari wa 5, utaona. Hebu tusome kidogo angalau maneno mawili matatu. Soma Matendo 2:38 tafadhali. Hapo ndio kanisa lilianza.
Matendo 2:38 anasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen. Petro ndiye aliyekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Alikabidhiwa mamlaka yote katika dunia hii na Yesu Kristo. Leo wengi wanamuignore, wanamdharau Petro. Wanasema Petro alikuwa kigeugeu. Petro alimkana. Alipokuwa na mwili wa kibinadamu, lazima hofu ilimwingia. Hakuna mtu anayepeta manyanyaso na mateso. Naye aliona sasa na mimi kunakuja kuteswa kama alivyoteswa jamaa yangu. Akaona ogope na atetemeke. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, walipomuua pale Rumi, aliwaambia nisulubishweni kichwa chini miguu juu, msimsulubishe kama Bwana wangu. Unajua Petro aliuawa Rumi. Unajua Paulo aliuawa Rumi. Na ushahidi makaburi yao yapo hapo. Hello. Alipopokea Roho Mtakatifu baada ya kuwafungulia watu ufalme, maana Yesu alimwambia wewe ndiwe Simoni Petro, na juu ya mwamba nitajenga kanisa langu, nami nimekupa wewe funguo za mbinguni, utakalolifunga duniani na mbinguni imefanyaje? Na utakalolifungua duniani na mbinguni imefanyaje? Hivyo Petro alifunga hayo mambo mengine na kwanza hayakuwepo. Hata kabla yake hayakuwepo, lakini akaliacha lile swala. Yeye akaona akapata ufunguo wa jina moja, jina la Yesu linaloweza kuondoa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana anawaambia watu wa Yerusalemu siku ya Pentekoste, anawaambia baada ya kusikia maneno yote waliyosikia, mstari 37, sema waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakawaambia mitume na Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote watakao kujia, na Wakigogo fresh. Woo! Haina mwisho mzee Chale, mpaka Manda mpaka kule. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ahadi ya jina la Yesu, ahadi ya ubatizo wa jina la Yesu, ahadi ya ujazo wa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ni kwa ajili ya dunia nzima. Mungu atusaidie. Mungu atujaze ujasiri. Twende tukaseme ukweli. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes I'm feeling pain. Nakumbuka mtumishi wangu Tekle wa Mungu Tekle Mariam pale Ethiopia. Mke wake anatundikwa kwenye mbuyu kwa sababu anahubiri ukweli. Injili hii si kumwamini Yesu tu, pamoja na kuteswa wana wa Mungu. Pamoja na kuteswa wana wa Mungu.
Amina.
Tuko kwenye vita. Sio kitu cha kuchekelea. Wenzetu wale ukiangalia ni sawa na Magoliati. Lot of people. Ni watu wengi wenye nguvu, wenye ukiangalia unajiona kama kasisimizi. Lakini nataka nikwambia, you have truth gospel. Hallelujah. Unao ujumbe wa kweli. Don't fear them. Usiwaogope. Na Yesu akasema msiwaogope wauao mwili. Mwogopeni aweza kuua mwili na roho na akakutupa jehanamu. Wana wa Mungu, siongee kama natania. Mhubiri wetu mke wake akapotea pale Ethiopia, mke wa Tekle Mariam. Lengo ni kumvunja moyo asihubiri injili hii ya kweli. Haikuisha, uamsho ulizidi kuingia. Watu wanatoka Amerika na mandege wanaenda Ethiopia, wanasema Mwafrika gani huyo mwenye uamsho mkubwa? Watabatizi wanabatiza kwenye maji watu karibu 30. Wanabatiza mpaka wanachoka. Baadaye wanasema nyinyi mnajiangusha tu wenyewe jamani. Sasa mikono imechoka. Unajua kuangusha watu kwenye maji na ukazi. Ikafika hatua wakaona jamaa anaendelea, wakamchukua mwanae wa kiume miaka 6, bado kijana mdogo, wakamweka hapo mbele. Tekle Mariam, utaendelea kuhubiri injili hii? Akasema yes, nitaendelea. Wakapiga msumari hapa, inchi 6 ukazama, mtoto akafa. Injili ya Mungu mmoja inachukiwa na wenye dini. Ubatizo wa jina la Yesu wachungaji wanaichukia sana. Sijua na mhubiri nani. Tafika hatua tuchukue mamlaka kanisa letu, tufunge, waombee hata kuku asipone. Na wengi tumewafutia kazi tu. Huwezi kutukana jina la Yesu kawa salama.
Amina.
Never. Huwezi ukalidharau jina la Yesu kawa salama.
Amina.
Mungu wetu Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Lazima tuheshimu jina la Yesu, na kama tumekubali kulifuata basi tulifuate. Hebu soma tena mstari ule unaofuata. Matendo 16:10. 8:16. Some tu hapo mara moja tafadhali.
Nasema, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ili wabatizwe tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma tena, rudia tena, rudia tena.
Kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Amen. Kuna wahubiri wanaosema kwamba hatuamini Roho Mtakatifu. Hapa kanisa linaonyesha hawa watu wa Samaria walikuwa tayari wamebatizwa kwa jina la Yesu, lakini walikuwa hawajapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Wakatuma watu waende, ukiendelea kusoma pale, wakatuma watu waende, wakaenda kuwaombea. Alikuwa ni Petro na nani? Mstari wa 14 sema, na mitume walikuwa Yerusalemu, waliposikia kwamba Samaria, sio Yerusalemu, sio Samaria, limelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina lake Bwana Yesu. Kwa hiyo hawa Samaria walikuwa hawajapokea Roho Mtakatifu, ila walikuwa tayari wamebatizwa kwa jina nani? La Yesu. Petro na Yohana wakaombea, wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nimewaambia kanisa letu, makanisa ya Mungu mmoja, mtu akijazwa Roho Mtakatifu hajabatizwa, tunamuita mshirika mwenza, si mshirika kamili. Akiwa amebatizwa kwa jina la Yesu hajajazwa Roho Mtakatifu, tunajua ni sawa sana mtoto aliyezaliwa hakulia. Wamama, mnajua hiyo siri.
Amina.
Ukijifungua mtoto pwa, alafu mtoto asilie, nini kinatokea?
Mnakuwa na uhai hapo. Maneso anajitahidi, wanamlabua zinga la kofi, pwa! Tayari amekuwa nafsi hai. Na hata katika ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa hili tunaamini sana ujazo wa Roho Mtakatifu, maana ndio ishara ya mtu kuwa hai, ndio ishara ya mtu kuonekana yu hai. Haleluya. Na wahubiri wote nawaagiza, hakikisheni mnaombea watu kipawa cha Roho Mtakatifu. Na hata kama hajajazwa Roho Mtakatifu, mshaurini alainishe moyo wake ajazwe Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu huwezi kunyakuliwa. Bila Roho Mtakatifu huwezi kubadilika Yesu anapokuja mawinguni. Lazima ujazwe Roho Mtakatifu ili uweze kupata namna ya muujiza wa kwenda juu. Maana huu mwili hauendi mbinguni, huu mwili unabaki duniani. Haleluya.
Aliposikia habari zake Yesu, alipiga mbio kumtafuta Yesu. Hey! Aliposikia habari zake Yesu, alipiga mbio kumtafuta Yesu. Aliposikia habari zake Yesu, alipiga mbio kumtafuta Yesu. Hey! Aliposikia habari zake Yesu, alipiga mbio kumtafuta Yesu. Aliposikia habari zake Yesu, alipiga mbio kumtafuta Yesu. Aliposikia habari zake Yesu, alipiga mbio kumtafuta Yesu. Alipofika hakumwona Yesu kwa kimo chake alicho nacho. Alipofika hakuona Yesu kwa kimo chake alicho nacho. Alipofika hakumwona Yesu kwa kimo chake alicho nacho. Alipofika hakumwona Yesu kwa kimo chake alicho nacho. Zakayo kaamua kupanda juu ya mti ili amuone Bwana Yesu. Zakayo kaamua kupanda juu ya mti ili amuone Bwana Yesu. Zakayo kaamua kupanda juu ya mti ili amuone Bwana Yesu. Zakayo kaamua kupanda juu ya mti ili amuone Bwana Yesu. Yesu alipofika alimwona Zakayo juu ya mti akimgoja. Yesu alipofika alimwona Zakayo juu ya mti akimgoja. Yesu alipofika akamwona Zakayo juu ya mti akimgoja.
Makofi mengi na vigelegele. Nisikie kelele ya shangwe kwa Yesu aliye hai. Haleluya! Ongeza kelele ya shangwe kwa Bwana. Nisikie vigelegele kwa wamama. Juu kabisa viwege wale. Shangilia viwege kwa makofi. Nisikie kelele ya shangwe. Haleluya! Yesu ni Bwana.